Jamii hasa wanaume wametakiwa kutambua na kushiriki kikamilifu katika masuala yanayowahusu wanawake, ikiwemo hedhi au ada ya kila mwezi, na kuachana na dhana ya kuwa mambo hayo yanawahusu wanawake pekee. Wito huo umetolewa na waanzilishi wa taasisi ya Youth Health Organization inayojihusisha na utoaji wa elimu ya afya kwa jamii ya watu wa aina mbalimbali wakati wa uzinduzi wa kampeni yao maalum inayojulikana kama Ruka Mwanakele, yenye lengo la kumfanya mwanamke au msichana kuwa huru pindi anapokuwa katika ada yake ya kila mwezi, kama hapa wanavyoeleza.
Kuwapatia mafunzo wanafunzi katika hizi club, manake wao watakuwa mabalozi wazuri kwa mashule yao, lakini sio tu kwa mashule yao, lakini hata kwa jamii zao ambao zimewazunguka. Lakini kwa kuendelea mbele zaidi katika programu hii, baada ya kuwapatia mafunzo, muda huo huo tunakwenda katika ngazi ya shehia, tunakwenda katika ngazi ya jamii. Katika mkoa huo huo wa Kusini tunachagua mabalozi maalum, maanake tunatafuta wasichana na wanaume ambao wanaweza kuifundisha elimu ya hedhi salama, ili hata sisi tusipokuwepo wao wanaweza wakaifundisha. Na tunashukuru sana watu wetu wa Yamiyami ama wadau wetu ndio wakubwa ambao walipendekeza hilo wazo kwamba tusiishie mashuleni, tusiishie kwa wanafunzi, tuishie hata katika jamii, tutengeneze mabalozi, na wamejitolea kuweza kutusaidia katika kutengeneza mabalozi hao ambao watakuja kuisaidia jamii yetu. Kwa hiyo mabalozi hao watakwenda kuisaidia jamii. Na Mama Grace hapa amezungumza kwamba programu hii hatuifanyi mkoa wa Kusini tu, bali tumeanza katika mkoa wa Kusini, tunakwenda katika mikoa mingine ya Unguja, na sio Unguja manake ni Zanzibar nzima, tukizungumzia Unguja na Pemba, ili kuweza kumsaidia mwanamke na msichana kuweza kupata hedhi salama.
Ninapojaribu kuangalia hedhi salama, ninaona kwamba bara langu la Afrika lina matatizo mengi sana kwa wasichana na wanawake katika kufikia hedhi salama. Lakini labda kabla hatujamtizama huyu mwanamke, kwa sababu hedhi inaanzia katika kipindi cha usichana, ndo mtu anakuja kuwa mkubwa zaidi, anakuwa ni mwanamke mtu mzima. Kwa hivyo wasichana wengi wanakumbana sana na matatizo ya kupata hedhi salama, hasa katika nchi ambazo zinaendelea. Na nafikiri inawezekana kwamba ni nchi chache sana barani Afrika ambazo labda wameweza kujikomboa na vikwazo hivyo vya hedhi salama. Vikwazo hivyo viko sehemu nyingi sana, tukianzia pia katika jamii inayowazunguka na katika familia, vile vile hata katika wanapokuwa skuli. Tunaona kwamba vitu vingi sana ambavyo wanatakiwa wavipate vinakuwa havipo. Kwa mfano kama skuli, yale mashimo ya choo pia ni machache. Vile vile hakuna hata labda msaada wa karibu in case labda mwanafunzi anapata ada yake ghafla. Je, walimu labda wana vizuizi ambavyo labda wameviweka kwa ajili ya kumsaidia msichana? Jibu ni kwamba hakuna. Lakini zaidi ya yote pia hata maji, skuli nyingi hazina maji safi na salama. Kwa hivyo tunajaribu kama wanaharakati na kama watangazaji wa vipindi vya kijinsia kwamba kushajihisha wawekezaji na pia serikali kuwa na mfumo mzuri ambao utasaidia wasichana wanapokuwa shuleni ili kwamba hata wanapokuwa katika hedhi waweze kujisikia salama kabisa.
Kwa upande wa wadhamini wa kampeni hiyo kutoka Yamiyami, walikuwa na ya kuzungumza, ikiwa ni pamoja na kuiomba serikali kuiongezea nguvu taasisi hiyo.
Vile vile waandishi wa habari, mkono wenu ni mkono mrefu sana kwenye tasnia ya habari ama kwenye masuala ya jamii. Mkono wenu ndio ambao unatumika kuelimisha ama kuchafua. Kwa hiyo niwaombe sana muendelee mkaenda kuandika habari ambazo zitakwenda kuielimisha jamii kuhusiana na masuala ya hedhi salama. Tuhakikishe kwamba hii swala halishii kusini kama alivyosema Mama Grace, hili swala tunalipromote, tunalikuza, linaendelea na sisi tunaandaa vipindi vyetu katika habari zetu, kwa sababu sasa hivi watu wako busy sana kutembelea kila maeneo na kuwa ni chache sana, lakini watu wanakaa pengine wakaangalia YouTube, watu wanakaa wanasikiza redio, watu wanakaa wanaangalia TV, ZBC, ITV, Star TV, sijui Channel 10, nini ile Cloud. Kwa hiyo sisi waandishi wa habari, nani sijui nani hawa KTV, sijui TV gani, tuwe ni wadau wakubwa sana kutoa elimu. Tuandae vipindi maalum ambao tunajitolea sisi kama sisi kuhakikisha kwamba Tunaisaidia jamii yetu ya Wazanzibari ama ya Tanzania kuhakikisha kwamba kunakuwa na elimu sahihi, kwa sababu elimu zipo, lakini je, ni sahihi? Kwa hiyo kuwe na elimu sahihi. Kwa hiyo hata sisi ambao tunatoa elimu tujitahidi tunatoa elimu iliyo sahihi.
Kwa hiyo tunaangalia wanawake sasa hivi wanazidi kupiga hatua kubwa kutokana na mwenendo wa globalization ambayo ipo, na ndio maana tukaona tuwape nafasi na wao kuwasaidia wale ambao wako katika mazingira duni na magumu katika kupata elimu na hii hali ambayo inakuwa inawakabili. Ni jambo kubwa, wanawake wako katika hali ngumu sana tukiwaona. Wanawake katika mazingira magumu sana, kwa wanakuwa na mzigo mzito sana. Kwa hiyo Youth Health Organization wameamua kuingiza mkono wao, wameamua kusaidia. Basi naziomba serikali hizi mbili wasiwache mkono. Dr. Hussein Mwinyi aangalie katika Wizara ya Afya vipi hawa anawasaidia. Kesho kutwa baraza linaanza upya, kwa hiyo tunamuomba aliangalie hili kwamba hawa angalau awatengee bajeti yao, wanahangaika. Yamiyami peke yetu hatuwezi. Hii iko wazi. Yamiyami peke yetu hatuwezi kuisaidia hii taasisi ikawa ina supply na ikafikia lengo hilo ambalo wanalihitaji la kuranda mikoa yote.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.